Alikuwa na huzuni. So wakimwangalia wanaona, ai, ni kama Ruth, ni kama siye. Akawaambia, msiniite Naomi, mniite Mara. Neno jina Naomi inamaanisha sweetness, inamaanisha kitu tamu. Lakini sasa anawaambia watu, msiniite Naomi, mniite Mara. Mara nayo inamaanisha kitu chungu, kitu ambacho si tamu. Na anasema ninataka mniite Mara kwa sababu wakati nilienda Moab nilikuwa nimejaa, nilikuwa nimejaza, nilikuwa niko sawa, nilikuwa niko poa, lakini saa hii nimerudi nikiwa mtupu. Mungu amenicharaza, Mungu amenitandika, Mungu amenichapa, niko Mara sasa. Mimi ni mtu chungu kabisa, sina kautamu hata kidogo katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Maisha ikaanza. Sijui labda kuna wachache wetu hapa mmewahi kuhama kule mlikuwa mnaishi na mkaenda mkakaa mahali, na labda kama mlihitaji kurudi tena, then ilibidi muanzie mahali mliwachia. Israeli waliwahi kujipata kwa hiyo hali. Kuna wakati walipelekwa uhamishoni na wakakaa miaka 70, kisha wakarudi tena kuanza zero. Wakaanza kujenga manyumba zao, kujenga hekalu, kujenga kuta za Yerusalemu, na ilikuwa ni kazi kubwa. So Naomi na Ruth wamerudi mahali ambapo kuna ukiwa na ni kuanza upya. Ile ambao wazungu wanasema going back to the drawing board, unaanza kwa chini kabisa. So Ruth akawa anaenda huko kuokota masazo. Masazo nilisema katika Israeli kuna sheria ambayo Mungu aliwapatia akawaambia, mkipanda mashamba na wakati ambapo mashamba yenu itazaa, ikifika wakati wa kuvuna, msivune kila kitu, muache kidogo, ndio wale ambao hawana mashamba wakuje wapate kitu ya kujisaidia nacho. Muache kidogo ambapo wale ambao ni wakimbizi wapate kitu cha kujisaidia. Na Mungu ni mwerevu. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu ukimwangalia unaona anajali kila mtu. So wakati ambapo wamefika sasa, walitegemea hiyo hali ya kuokota masazo ili kupata chakula chao cha kila siku. Na mwenye alikuwa anafanya hiyo ni msichana Ruth. Mama ni mzee mzee. Na siku ya leo nasikia watu wakisema hao wamama wakwe ama mother-in-laws ni mashetani. Ukisikiza wasichana wale warikarika, wale wameolewa tu si kitambo, wakiongelelea wamama wakwe zao, their mothers-in-law. Sasa mama yangu ni shetani. My mother-in-law ni shetani. Mother-in-law ni kisirani. My mother-in-law ni shida tu. Mother-in-law wangu ni sumbua. Na ukisikiza nao hao mama wazee wakiongelelea wasichana wao wale wameolewa na vijana zao, wanasema ni bure kabisa. Sema huyu alipoteza mwelekeo. So sijui vita ya mother-in-law na daughter-in-law ilianzia wapi? Hallelujah. Sijui ilianzia wapi, lakini ukiangalia Ruth na Naomi wanakaa vizuri sana. Wanategemeana, wanafaana. Nasikia Waswahili wakisema udugu ni kufaana. Sababu Ruth ndiye ako na nguvu ya kwenda kutafuta hizo vyakula, na akitafuta anakuja wanakula pamoja. Bwana asifiwe sana. Kwa wale ambao wanaolewa, naomba upate mother-in-law mzuri. Hallelujah. Nina wale ambao wana vijana wao wanaoa katikati zetu, tunaomba wapate wake wazuri na kuwe na uhusiano mzuri katika familia. Mimi mama yangu ambaye aliaga, wakati nilifika umri wa kuoa, aliniita akaniambia kuja nyumbani. Kafikiria tu ni ile ya kawaida tu. So akaniita, Weka kwa nyumba, na akafunga mlango. Hataki watu wengine waingie, hataki watu wengine wasikie kile ambacho ananiambia. So akaniambia, hey, wewe ndio umefika umri wa kuoa. Watu wa rika yako wako na watoto wanaenda shule saa hii. Kwani huko unakaa hakuna wasichana? Sasa ni kama nikusomewa, ni kama nikushauriwa, lakini sasa pia mama nafasi aongee. Nikampea nafasi akaongea. Na akaniambia, enda utafute mke. Na ukikosa mke kuja hapa, nitakutafutia. Nikajua hii ni serious. Na akaniambia ukianza kutafuta mke usioe Mkikuyu. Nawaambia ukweli kabisa. Unaweza kuoa kabila yoyote, lakini usioe Mkikuyu. Na saa hiyo sikuwa na mtu, sikuwa hata nimepata mwelekeo wote. Nasikia vijana wakisema kupata rada. Sikuwa na mtu. Wacha nirudi hapa niombe. Wacha niamini Mungu anielekeze. Alafu hatimaye ananielekeza kwa msichana ambaye ni Mkikuyu. Na nikajua hii ni Mungu ameniongelesha. Lakini sasa nikajua nimeingia kwa vita ingine, kwa sababu nimeingia kwa mtego wa mama. So nikawa nashindwa, mama atakubali kweli? Wacha nikate ikuwe fupi. Nilipompeleka Mkikuyu wangu, mama alisema ni sawa. Take. Kasema that must be God. Huyo lazima ni Mungu, kwa sababu nilikuwa nimeonywa. Na walipoanza kuhusiana, mama yangu alipenda mke wangu kabisa. Hata kama saa ingine walikuwa wanasumbuka kuelewana, sababu mama yangu alikuwa mzee, hakujua Kiswahili sana. Sasa walipambana tu na walipendana. Hata kuna wakati mke wangu angeenda huko wanakaa kwa muda, na akirudi anarudi akiwa na furaha sana. Niambia nimekuwa na muda na mother in law. So hii shida ya mother in law tumalize leo. Hallelujah. Tuzike hiyo shida saa hii, kwamba hii vita ya mother in law na daughter in law, kwa sababu tumepewa mwelekeo mzuri, tukue wazuri. Ye, mama kuwa mzuri kwa wasichana wako. Ukuwe mzuri tu hata kama si wazuri. Na msichana na wewe kuwa mzuri kwa mama yako, mama mkwe. Na tutapunguza stress zingine ambazo zinasumbua familia siku ya leo. Alright, Ruth alimsaidia sana mama mkwe, na wakaendelea kuwa pamoja. Na ile shamba alikuwa anaenda kutafuta chakula sana, hata kama mwanzoni hakujua ni ya nani. Mother-in-law wake Naomi alikuja kumwelezea, oh, huyo Boaz alikuwa anaenda kwa shamba ya Boaz, huyo ni mtu wa familia yetu. Na Boaz akawa mzuri sana kwa Ruth, akimwambia na kushukuru sana kwa maana umetunza mama mkwe wako, umemtunza Naomi, uliwacha watu wako wa Moabu na ukaja kuishi nasi. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na wakaendelea mpaka kipindi cha kuvuna kikaisha, na kukawa na sherehe ambayo ni ya kufurahia mavuno. Yes. Sasa wanafurahia kile Mungu amewapatia. Na huyu mama anaitwa Naomi alijua kitu ambacho Ruth hakujua. Alijua kwamba Ruth anaweza kuridhiwa na mwanaume katika hiyo familia. Na Naomi alipoangalia wanaume katika hiyo familia, aliona ule anafaa sana kwa Ruth ni Boazi. Unajua mama wazee ni werevu. Unaweza kuona wanakaa tu ni kama hawaelewi, lakini kuna vitu wanapima pima. Wanapima pima. Sio mama Kibojo. Unapima pima tu, unapima pima. So hata kama hajasoma, kuna ushauri anaweza kukupatia itakusaidia maisha yako yote. Naomi akajua kwamba huyu msichana wangu Ruth akiolewa na Boaz atakaa vizuri. So usiku huo wa sherehe ya mavuno, Naomi akamwambia Ruth, ningetaka uende Mahali wanatengenezea hiyo sherehe, na ungojee kabisa mpaka wakati mzee huyu anaitwa Boaz atalala. Kwa sababu hiyo sherehe pia ilikuwa inamaanisha ikiisha abakie mahali mavuno yake iko akiyatunza. Na akamwambia enda ufunue tu mahali kwa shuka yake hapa chini na ulale hapo.